Ya Kyerwa bado imeendelea kuwa kinara wa maambukizi ya ugonjwa wa malaria katika mkoa wa Kagera, jambo linaloashiria kwamba bado jitihada za dhati zinahitajika katika kukabiliana na hali hiyo. Junior Mwemezi ana taarifa ifuatayo.
Kwa takwimu za mwaka jana, wilaya ya Kyerwa mkoani hapa ndiyo ilikuwa ikiongoza kwa kuwa na kiwango kikubwa cha maambukizi ya ugonjwa wa malaria, hali ambayo mpaka sasa inaitesa wilaya hiyo.
Malaria bado ni changamoto katika wilaya yetu, bado maambukizi yako juu. Kwa takwimu za kufika mpaka mwezi wa 8, maambukizi kwa watoto chini ya miaka 5 bado ni asilimia 39 na kwa zaidi ya miaka 5 ni asilimia 40. Ni tofauti kidogo na mwaka jana. Mwaka jana kwa muda kama huu tulikuwa na asilimia 45 ya maambukizi. Kwa hiyo kidogo kuna juhudi zimefanyika, ila ukiangalia bado tatizo lipo.
Daktari Ngaiza akaeleza pia tatizo linalopelekea wilaya hiyo kukumbwa na tatizo hilo kwa miaka miwili mfululizo.
Unakuta juhudi zinafanyika, serikali inatoa vyandarua. Kwa takwimu ambazo ninazo za kufika mwezi wa 8 tumeshatoa vyandarua takriban 39,000 kwa watoto wa darasa la pili na la tatu, lakini pia tunatoa vyandarua kwa wajawazito. Hizi juhudi zote zinafanyika, lakini bado kule kwenye jamii elimu bado haijawa nzuri.
Hata hivyo, katika jitihada za utendaji kazi na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, mbunge wa viti maalum kupitia Umoja wa Wanawake UWT, ambaye pia ni mjumbe wa kamati inayoshughulikia masuala ya ukimwi na madawa ya kulevya bungeni, Mheshimiwa Oliver Semunguluka, amefanya ziara katika hospitali na vituo vya afya mkoani hapa, ambapo akiwa katika kituo cha afya cha Nkwenda na hospitali ya Isingilo wilayani Kyerwa, akagusia suala la malaria na kutoa ushauri kwa wataalamu wa afya.
Changamoto iliyopo kubwa hapa nimeona ni malaria. Nimeshauriana na DMO kuweza kusisitiza jinsi ya kuepukana na malaria, sana sana kutumia vyandarua, na yeye amesema jinsi ambavyo wanasisitiza kutumia vyandarua, na pia nimemshauri DMO wanaokuja kupima, labda mtu anakuja anasema na malaria, waweze kumkanseli aweze kupima na HIV ili tuweze kujua na mtu kujijua yuko status gani katika afya.
Tayari hospitali na vituo vya afya vilivyopo Ngara, Kyerwa na Karagwe vimenufaika na misaada hiyo inayotolewa na mbunge katika idara ya afya. Junior Mwemezi, Azam News.